Haleluya.
Amen.
Nyosha mikono yako juu tuombe. Wastahili ewe Bwana. Inua mikono, imba. Wastahili ewe Bwana. Oh, wastahili, wastahili ewe Bwana. Ukupokea, kupokea utukufu. Oh, imba wastahili, wastahili ewe Bwana. Oh, Baba wastahili, wastahili ewe Bwana. Toa sauti, wastahili, wastahili ewe Bwana. Ukupokea, kupokea utukufu. Oh, imba tena, wastahili, wastahili ewe Bwana. Jehova, wastahili ewe Bwana. O Baba wetu, wastahili ewe Bwana. Kupokea, kupokea utukufu. Oh, inua mikono, sema tena, wastahili ewe Bwana. Wastahili, wastahili ewe Bwana. Wastahili ewe Bwana. Kupokea, kupokea utukufu. Inua mikono tena, sema wastahili ewe Bwana. Wastahili, wastahili ewe Bwana. Wastahili, wastahili ewe Bwana. Kupokea,
Kupokea utukufu.
Inua mikono, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, unastahili kupokea utukufu.
Bwana Yesu, Unastahili kupokea utukufu.
Unastahili sifa zote.
Unastahili sifa zote.
Unastahili kuabudiwa.
Unastahili kuabudiwa.
Unastahili kusifiwa.
Unastahili kusifiwa.
Jina lako litukuzwe
Jina lako litukuzwe Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri sana. Ongeza makofi mengine mbele za Bwana. Amen. Naomba tuketi. Habari ya leo? Habari ya ibada?
Salama.
Uko salama?
Ndio.
Kama uko salama nione kwa mkono. Sema niko salama.
Niko salama.
Salama. Salama. Salama. Moyoni mwangu ni moyoni mwangu. Unajua hiyo? Haya, tutaimba baadaye.
Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya usalama aliyetupatia, salama ya moyo. Mungu akubariki sana kwa kuja ibada. Kwa wale wote ambao mnatufuatilia kwa njia ya television mkiwa nyumbani, wale wote ambao mnatufuatilia kwa njia ya radio, na wale wote ambao wako kanisani, sisi wote kwa pamoja nyumbani na kanisani, kwa radio, kwa TV, tuwapigie makofi mazuri sana. Nasema tuwapigie makofi mazuri sana. Ongeza makofi mengine mazuri. Amen. Watu wangapi walikuwepo Wednesday? Wednesday ulikuwa ibada. Asante sana kwa kuja tena siku ya leo. Wangapi hamkuwepo Wednesday mmekuja leo? Mkono juu. Asante sana pia wewe ambao hukuwepo Wednesday na umekuja ibada ya siku ya leo. Wednesday tulikuwa na somo linasema kutii agizo la Mungu na faida kuu za kutii. Kutii agizo la Mungu katika maisha. Mungu anawabariki watu wa kutii, na tukasoma kitabu cha Isaya 1 mstari wa 18 na 19, inasema na ukitii utakula mema ya nchi. Ukitii utakula mema ya nchi. Inamaanisha huwezi kula mema ya nchi pasipo kutii. Lazima utii. Unatii maagizo uliyoelekeshwa. Unatii maagizo uliyoelekeshwa. Ni lazima utii. Neno la Mungu linapotufundisha kumwabudu Mungu katika roho na kweli, lazima utii hiyo. Neno la Mungu linapokuelekesha jambo, lazima utii. Unapotii ndipo baraka pia zinakuja katika maisha yako. Ukisoma kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 28 kwa mstari wa kwanza hadi 14, inasema ukisikia sauti ya Bwana kwa bidii na kutii maagizo, kutii maelekezo aliyokuelekeza, ndipo baraka zitakujia. Inamaanisha baraka asiwezi kuja kwa mtu ambaye hana utii. Kwa hivyo lazima utii kile unachokielekeshwa. Na anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa ukitoka, utabarikiwa ukiingia. Ni kwa sababu ya kutii. Kwa hivyo utii ulete baraka. Utii unasababisha ubarikiwe mjini. Utii unasababisha pia ubarikiwe na mashambani. Kwa hivyo kutii ni msingi wa baraka. Sema amen. Haleluya. Na sasa tukasoma kitabu cha Kutoka 23 juzi, tukapata faida za kutii, faida 10 za kutii.
Amen.
Ya kwanza tukasema Mungu atabariki chakula chako. Zilikuwa faida 10 za kutii. Ya kwanza ilikuwa Mungu atabariki chakula chako. Ya pili atabariki maji yako. Hiyo inatokana na kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 25 hadi mstari wa 29. Tunaona baraka kuu 10 ya mtu aliyetii faida hizo. Ya kwanza anabariki chakula, na tuliingia kwa kina ya kwamba chakula kinaweza kutamkiwa, maagano ndani ya chakula. Ya pili tukasema Mungu atabariki maji yako. Tukasema ya kwamba kuna kitu kinaitwa agano la maji. Maji inaweza kuwa na matatizo, na ndio nitaongelea siku ya leo. Ya tatu asema ya kwamba atakuondolea magonjwa katikati yako. Unapomwabudu Mungu, unapomtumikia, faida ya kutumikia Mungu ni chakula chako kinakuwa kimebarikiwa. Faida ya kutumikia Mungu ni maji yako inakuwa imebarikiwa. Faida ya kumtumikia Mungu ni kuponywa magonjwa yote. Number 4, akasema hakuna mtu atakayeharibu mimba katikati yetu. Unapomtumikia Mungu mimba yako haiwezi haribika. Number 5, ataondoa utasa. Unapotumikia Mungu anaondoa utasa, anaondoa utasa katika maisha yako. Number 6, hesabu ya siku zako zitatimishwa, hautakufa kabla ya wakati. Number 7, ukimtumikia Mungu atatuma utisho mbele yako na adui zako wataangamishwa. Namba 8, atawafadhaisha maadui zako wanaokufuata, wanaozuia mafanikio yako. Namba 9, adui zako watakuonesha maungo yao wakikimbia.
Namba 10, atapeleka mafu, maana yake nyuki mbele yako, iwamfukuze Mkanaani, Muhiti, maadui zako, wachawi, waganga watafukuzwa mbele ya uso wako. Inamaanisha kutumikia Mungu kuna faida. Na usipokuwa na kichwa kingumu na upokee mafundisho haya kama vile yalivyo, maisha yako inabadilika. Sasa angalia sasa baraka ya kutii. Unapoagizwa lete watu kanisani, alafu unakuja kama mti, una mti hata mmoja, una hata mtu uliokaribisha, inamaanisha uko nje ya ile baraka. Unapoambiwa ya kwamba uwai mapema, unakuja umechelewa, unakuwa uko nje ya ile. Unapoambiwa toa saka yako na usitoe, inamaanisha uko nje ya ile baraka. Watu wengi mtakaa hapa kanisani na itakuwa ngumu sana kubarikiwa, kwa sababu Mungu anaangalia neno lake aliyoliweka ndani ya mtumishi wake, ili ukilitii hilo ndio limebeba baraka yako. Mtumishi wa Mungu anapokuagiza jambo unakataa kulifanya, maana yake unakuwa nje ya ile agano ya baraka. Ndio maana Ibrahimu aliambiwa toa Isaka, alipotii na kumtoa, hapo ndipo Mungu akambariki. Ndio maana Ana alipotoa Samueli, Mungu akampatia watoto wengine watano. Ndio maana Naaman alipoambiwa kajichovye katika maji ya Jordan, alipotii nyama yake ilibadilika. Hakuna baraka, hakuna blessing pasipo kutii maelekesho uliyoelekeshwa na prophet of God. Nabii ni sauti ya Mungu, nabii ni masikio ya Mungu, nabii ni kinywa cha Mungu, nabii anasimama kwa niaba ya Mungu. Nabii anakupatia maelekesho. Unapotii yale maelekesho, mambo yako inanyoka. Lakini kama hautii maelekesho unayoelekeshwa, utaseeka bila kuona zile baraka. Na wakati mwingine utakuja kutii ukiwa mzee, na hivyo utakuwa huna nguvu ya kubarikiwa. Hata hizo baraka hautaenjoy. Ni kama sasa una miaka 70 halafu ununue gari, huwezi endesha, utaendeshwa. Na huwezi kwenda safari ndefu. Hata ukiambiwa uende mbuga ya wanyama huwezi kwenda. Mwili hauruhusu. Kuna wakati hutaweza kupanda hata ndege kwenda Marekani, kwa sababu kwenda Marekani ni masaa mengi. Mimi nimeenda huko na nilitumia masaa mengi sana, mengi sana, Mpaka ufike huko ni masaa 17. Sasa ukalia kiti 17 hour sio rahisi. Kuna umri huwezi kukaa hayo masaa 17 hata kama ni ndani ya ndege. Kwa hivyo sasa ukiwa kijana, ukiwa na nguvu uko nayo, tii sauti ya Mungu, tii sauti ya mtumishi wa Bwana, ili baraka ile ije juu ya maisha yako. Na ukimpenda Mungu atakupenda. Usipopenda mambo ya Mungu, nisikie nikwambie, Mungu hawezi kukupenda. Hata mtu ambaye anafanyiwa vitu vizuri na mume wake ni mtu ambaye anatii maagizo. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba mume atapenda mke, mke atatii mume. Mwanamke asiyetii mume hawezi kumpenda. Hivyo hivyo usipotii maagizo ya Mungu, Mungu hawezi kukupenda. Utakuwa unaona watu wanabarikiwa, unaona watu wanapata kazi, unaona watu wanaajiriwa, unaona watu wanapata chakula, unasikia mashuhuda, watu wanaendelea, wewe hauendelei. Unakaa ni kama mtu unashindikisha watu. Ni kwa nini? Hujatii neno la Mungu. Kwa hivyo kama tunahitaji kwenda mbali, tunahitaji kufanikiwa, ni lazima tutii na tuishi kama vile neno la Mungu linasema. Uchukue hatua yako na uanze kutumikia Mungu. Uchukue hatua yako na ushuhudie watu wengine. Nilikwambia kwamba kutumikia Mungu sio tu kuhubiri Injili. Unaweza kuwa wewe haujui kuhubiri, lakini ukatoa sadaka yako, ndio kutumikia Mungu. Unaweza kuwa wewe hujui kuhubiri, lakini ukaimba ukamtumikia Mungu. Unaweza kuja hapo ukapanguza viti, ni kutumikia Mungu. Unaweza kwenda huko sokoni na ukalipisha watu kuja kanisani Jumapili, ukaendea watu ukiwapatia karatasi, ukiwaambia karibu kanisani kwetu, hiyo nayo ni kutumikia Mungu. Lakini unapokaa ovyo, hautumiki, hakuna impact, hauna kitu chochote unakifanya, usitegemee baraka za Mwenyezi Mungu. You need blessing of God, lazima work, lazima utumike. Hata wale watu wanapewa promotion, Sio kwamba ni wazuri sana, wanapewa promotion kwa sababu wamefanya kazi ya ziada, mpaka mbuzi akaona huyu anafaa promotion. Ni lazima udo something, ufanye kitu. Kwa hivyo kutumikia Mungu, chagua unamtumikia Mungu eneo gani, na Mungu atakubariki sana. Sasa anasema leo tunazungumzia, anasema nitabariki maji yako, nitabariki maji yako. Nilikwambia maji ni mazuri kwa sababu bila maji hakuna uhai, bila maji hakuna mifugo, bila maji hakuna mimea, bila maji hakuna chakula, bila maji hakuna miti. Inamaanisha maji ni important, na mwili wako 75% kwenda 80 ni water. Na ndio maana ukiumwa pressure, magonjwa, ukienda kwa dokta kwanza anakupiga drip ya maji, kwa sababu maji ni uhai. Sasa basi, maji haya yanaweza kutumika vizuri na pia maji hayo inaweza kutumika vibaya. Tuangalie katika Biblia, tuanze na kuondoa mapooza. Maji inaweza kusababisha mapooza katika mwili wa mtu na katika mifugo na katika vyakula. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili 18 hadi 20, Wafalme wa Pili 18, Wafalme wa Pili 2:18 hadi 20. Kitabu cha Wafalme wa Pili 2:18 hadi 20 imeandikwa, watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia, twakusii mahali pa mji huu ni pazuri kama Bwana uonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, niletee chombo kipya, utie chumvi ndani yake, ukaniletee. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi umo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, apata tokea tena kufa kufa wala kuzaa mapooza. Apata tokea tena kufa kufa wala kuzaa mapooza. Mji ni mzuri, lakini maji yake haifai. Huyu mji ni mzuri, lakini maji yake inasaa mapooza. Ina maana kuna roho ya mapooza ndani ya maji. Mapooza iko ndani ya maji, na kila unapokunywa maji yale, mwanamke anatoa watoto wenye vichwa vikubwa, watoto hawana macho, ni walemavu. Ndio kitu kinaitwa mapooza. Mapooza ni kitu hakina nguvu. Mapooza ni kitu hakizai. Kwa hivyo maji inaweza ikanuishwa maneno na ikatamkiwa, na ukinywa maji yale ikuliko isae faida, inazaa mapooza. Na Biblia inasema nabii akatupa chumvi ndani ya maji, akasema nimeyaponya maji. Ina maana maji inaweza kuponywa kwa ajili ya mtu. Sema amen. Inua mkono juu, sema leo maji yangu inapona.
Leo maji yangu inaponywa.
Ongea kwa sauti, sema leo maji yangu inapona.
Leo Maji yangu inapona.
Sema tena.
Leo maji yangu inapona.
Ongea tena.
Leo maji yangu inapona.
Mungu ameweka mamlaka ya kuponya maji kwa manabii wake. Nabii akaponya maji, yale maji ikapona. Watu wa mji walitambua prophet. Nabii akawaagiza leteni chumvi, akaitupa pale, akasema hakutatokea kufa kufa wala kuzaa mapooza. Maji yale ya mji ilikuwa na roho ya mapooza. Yamkini umetokea katika kijiji ambao kuna mapooza, kijiji kizima hakuna mtu anayefanikiwa.
Lakini kwa nini umekuja ibada ya leo? Mungu anakuinua ili kuondoa mapoza ya familia. Wewe ndio utaondoa mapoza ya familia nzima.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Inua mkono sema mimi ndio nitaondoa mapoza.
Mimi ndio nitaondoa mapooza.
Ongea ukiwa serious kabisa.
Mimi ndio nitaondoa mapooza.
Sema mimi ndio nitaondoa mapoza.
Mimi ndio nitaondoa mapooza.
Haleluya.
Amen.
Ninatangaza roho ya mapoza imelaaniwa katika maisha yako.
Amen.
Ninatangaza roho ya mapoza haitaendelea tena.
Amen.
Ninatangaza roho ya mapoza inaondoka.
Amen.
Roho ya mapoza ikiondoka unaongezeka.
Amen.
Roho ya mapoza ikiondolewa unaongezeka.
Amen.
Roho ya mapoza ikiondoka vitu vinazaa.
Yes. Amen.
Inua mikono sema, ewe roho ya mapoza, toka nje kwa jina la Yesu Kristo.
Ewe roho ya mapooza, toka nje kwa jina la Yesu.
Leo maji yako itapona.
Amen.
Kila mmoja aliyeingia ibada ya leo, maji yako inaenda kupona.
Yes. Amen.
Kila mtu aliyeingia ibada ya leo, hata kama kwenu kumejaa mapoza, nimesimama hapa nikiwa nabii wa Bwana, ninatangaza mapoza inaondoka.
Yes. Oh yes. Yes. Amen.
Mapoza kwa mifuko yako, mapoza kwa mifuko yako, mapoza kwa biashara yako, mapoza kwa damu yako, mapoza kwa watoto wako.
Amen. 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 Amen.
Wale wananiangalia kwa njia ya television, ninatangaza mapoza inayeyuka by force, by fire.
Yes. Oh. Amen.
Hallelujah, somebody.
Amen.
Akasema nimeyaponya maji, nimeyaponya maji na hakutatokea tena mapoza. Maji inaweza kuponywa. Maji ina masikio, maji inasikia neno la Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo naenda kuongea na maji yako.
Amen.
Wangapi walikuja na maji yao? Leo nitaongeleza maji ya kwamba ikifika ndani ya tumbo lako mapooza yote inaondoka.
Yes. Yes. Hallelujah.
Come on, nisema leo roho ya mapoza, mapoza ya kifamilia leo yanaondoka.
Leo roho ya mapooza, mapooza ya kifamilia leo yanaondoka.
Mapoza ya huduma leo yanaondoka.
Mapooza ya huduma leo yanaondoka.
Mapoza ya familia leo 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 yanaondolewa kwa jina la Yesu.
Mapooza ya familia leo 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 yanaondolewa kwa jina la Yesu.
Pointi kubwa, ikaponywa maji. Sema amen.
Amen.
Ikaponywa nini?
Maji.
Akasema nimeyaponya maji haya.
Yes.
Nimeyaponya maji haya. Inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Mtumishi wa Mungu Elisha aliondoa yale mapoza. Mapoza ni nini? Unaweza kuwa unasema watoto wangu hawaendi vizuri. Hiyo ni kusema kuna roho ya mapoza kwa watoto wako. Unaweza kusema mume wangu hajaokoka, ametawaliwa na roho ya ulevi. Hiyo ni roho ya mapoza. Unaweza kusema mabinti zangu hawaolewi, wamepigwa na roho ya mapoza, hawawezi kuolewa. Hiyo ni roho ya mapoza. Inaweza kuondoka siku ya leo katika jina la Yesu.
Amen.
Nabii akasema lete maji, lete chombo, akatia chumvi katika ile maji na mapoza ikaondoka. Kwa hivyo jambo la kwanza, mapoza yataondoka. Sema amen.
Amen.
Sema jambo la kwanza, roho ya mapoza yanaondoka kwa jina la Yesu.
Jambo la kwanza, roho ya mapooza yanaondoka kwa jina la Yesu.
Sema tena jambo la kwanza,
Jambo la kwanza,
roho ya mapoza.
roho ya mapooza.
Unapokuwa na mapoza ni kama uchafu. Roho ya mapoza ni kama uchafu ulioganda katika maisha yako. Sasa maji ikiponywa inaweza kusafisha uchafu wote katika mwili wako, pia ikakusafisha kiroho.
Amen.
Kitabu cha Ezekieli 36 25 hadi 26 inasema, nami nitakunyunyushia maji safi, nawe utakuwa safi. Nitawatakaseni uchafu wenu wote na viungo vyenu vyote. Bwana asifiwe sana. Anasema nitakunyunyushia nini? Maji safi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maji ambayo nitaiombea leo utaenda uyaogee.
Yes.
Sema amen. Na kila pooza la kifamilia linaondoka na utakuwa safi kabisa.
Amen. Amen.
Wanaopiga makofi wananielewa kile nasema hapo. Nasema wanaopiga makofi wananielewa kile nasema hapo. Mungu ataponya maji yako, yatakuwa safi. Kitabu cha waraka wa Yohana, kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Biblia inasema, nami nikasikia malaika wa maji akisema, wewe u mwenye haki. Malaika wa maji. Sema malaika wa maji.
Malaika wa maji.
Sema nikasikia malaika wa maji.
Nitasikia malaika wa maji.
Sema kuna malaika anakaa kwa maji.
Kuna malaika anakaa kwa maji.
Sema malaika wa maji.
Malaika wa maji.
Kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza 5:6-8 nasema, huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, mbali ni katika maji na damu. Mstari wa 7, naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Mstari wa 8, kwa maana wako watatu wanaoshuhudia mbinguni, ni neno na Roho, ni neno wanaoshuhudia mbinguni ni Baba na Neno na Roho Mtakatifu. Na wako watatu na hao watatu ni umoja, ni umoja. Hao watatu ni umoja. Ukiendelea hapo mbele utaona ya kwamba hapa duniani wako pia watatu ambao ni roho na maji na damu. Inamaanisha maji ni ya muhimu, inamaanisha maji si ya kawaida, inamaanisha maji ina uwezo wa kutakasa, ina uwezo wa kuleta uhai, na ndio maana tukikosa maji tunakufa. Kitabu hiyo mstari huyu wa 6 anasema, huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, mbali katika maji na katika damu. Yesu Kristo ndiye aliyekuja na maji, na ndio maana katika mbavu zake kulitoka maji na damu, akasema yote imeisha.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo damu ya Yesu Kristo itaondoa maposa yote katika jina la Yesu Kristo. Maji iliyomwagika pale msalabani, akatoka maji na damu, akasema imekwisha. Hiyo maji inaenda kufanya kazi siku ya leo. Kitabu cha Ezekieli 32 mstari wa 14 nasema, ndipo nitakapoyafanya maji hayo kuwa safi na kuiendea mito yao kama mafuta, asema Bwana Mungu. Ndipo nitakayoyafanya, ndipo nitakapofanya maji hayo kuwa safi. Sema maji yangu itakuwa safi leo.
Maji haya yanakuwa safi leo.
Sema maji yangu itakuwa safi.
Maji yangu inakuwa safi.
Kwa nini itakuwa safi? Soma Ezekieli 16 mstari wa 4 na kuendelea. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala haukuoshwa kwa maji kabisa, ukutiwa chumvi hata kidogo, wala haukutiwa katika nguo kabisa. Anasema ukuoshwa. Mstari wa 9, kisha nikakuosha kwa maji, nami nikakuosha kabisa damu yako na kukupaka mafuta. Anasema siku uliyozaliwa kitovu chako hakikukatwa wala haukuoshwa. Maji ilitumika kuosha watu, ilitumika kuosha watu, na ndiyo maana tunajiosha au tunaoga kwa maji, tunakunywa maji, tunaogea maji.
Sasa nikakwambia siri juzi ya kwamba maji inaweza kuwa na maagano ya magonjwa. Haya maji tunakunywa kila siku inaweza ikatamkiwa maneno ya kichawi ya kwamba huyu akinywa maji haya aanze kuumwa, huyu akinywa maji haya aanze kuharisha, huyu akinywa maji haya amefanya agano na mashetani. Maji inaweza kuwa kuwekwa roho. Maji inaweza kuingiwa na pepo na likasababisha utasa kwa mtu. Maji ni afya, lakini maji hayo inaweza kugeushwa ikawa mauti. Na kila siku tunakunywa maji, na wakati mwingine tunanunua maji hayo unaona ya dukani, hayo unaona yapi, hatujajua inapotengenezwa ni maagano gani inatemkwa juu ya hiyo maji. Kwa hiyo maji inaweza kuwekwa roho ya maagano ya kipepo. Maji inaweza kuwa na roho ya mauti ndani yake. Maji inaweza kuwa na magonjwa ndani yake. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila agano la maji.
Agano la maji.
Ongea, sema kila agano la maji.
Kila agano la maji.
Ongea, kila agano la maji.
Kila agano la maji niliyokunywa leo nalitoa Kwa damu ya Yesu.
niliyokunywa leo nalitoa kwa damu ya Yesu. Kitabu cha Hesabu 5 mstari wa 22. Na maji iletao laana yatakuingia tumboni mwako na kukuvimbisha tumbo na kukuondosha paja lako na kupooza kwa paja lako, na mwanamke ataitika amina amina. Anasema hivi, na maji yaletayo laana. Kumbe maji inaweza kuleta nini?
Laana. Laana.
Haujanielewa?
Laana.
Inua mkono, sema kwa jina la Yesu, Yesu nisaidie.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema maji yoyote iletao laana sio sehemu ya maisha yangu.
Maji yoyote iletayo laana Sio ya maisha yangu.
Sema amen. Anasema maji iletao laana itakuingia, italivimbisha tumbo lako na paja la mguu wako litavimba, litapasuka. Inamaanisha unaweza kunywa maji na ina spirit ya kasi ya laana. Maji iletao laana. Maji inaweza kusababisha laana. Maji inaweza kuvimbisha tumbo. Maji inaweza kusababisha tumbo la mtu linafura. Unaweza kunywa maji na ikalete shida katika maisha yako. Ndio maana tukirudi kwa Biblia sasa, nitayabariki maji yako. Kwa nini Mungu anawahi kusema nitabariki maji? Kwa sababu anajua wachawi, mashetani wana uwezo wa kuroga maji yako. Unaweza kuweka maji kwa kibuyu na wakaroga usiku. Ukienda tu kuoga uso, uso unaharibika. Unaweza maji yaliyorogwa, unaenda kufua nguo na ni nguo mpya inakuwa mtumba. Maji inaweza kuwekwa roho. Sio kila maji unaona ni maji. Mengine ina uganga, mengine ina uchawi, mengine imetoka katika nyumba za giza. Na ndio maana lazima uyatakaze hata unapokunywa. Unanielewa kila sema?
Amen.
Wangapi wananielewa hapa? Inua mikono, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kama nilikunywa maji iletao laana, leo ninatangaza hiyo laana ivunjike kwa damu ya Yesu.
Kama nilikunywa maji iletayo laana, leo ninatangaza hiyo laana ivunjike Kwa damu ya Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Maji yoyote iletao laana haitaingia kwa tumbo langu.
Maji yoyote iletayo laana haitaingia Kwa tumbo langu.
Tumbo langu halitavimba.
Tumbo langu
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninatangaza kama ulikunywa maji iliyorogwa, leo nikiombea maji yako na ukunywe hiyo maji, hiyo laana tumboni inatoka.
Yes. Yes. Ndio. Amen.
Hautafimba tumbo tena.
Amen.
Hautafimba mapaja yako tena.
Amen.
Ninaondoa hiyo laana katika jina la Yesu.
Amen.
Inua mkono, sema kila manuisho. Sema kila manuisho.
Kila manuisho.
Unajua manuisho ni nini? Ni maneno inayochungumziwa hiyo maji.
Oh yes.
Tunazungumza kinywa maji haya, miba itoke.
Manuisho.
Hiyo ndio inaitwa manuisho ya kichawi. Tunazungumza kinywa maji haya apate sukari. Tunazungumzia hii maji ya kinywa maji haya asipate siku zake za hedhi. Manuisho inawekwa katika maji. Manuisho inaweza kuwekwa katika, ni maneno inayowekwa katika chakula, ni maneno inayowekwa katika maji, ni maneno inayowekwa katika vinywaji. Na ndio maana wakati mwingine unaweza kuanza kuota ndoto unakula na unakunywa vinywaji. Hivyo unaweza kuwekewa maji na ina manuisho, aliyeenda kukuwekea kuna maneno anaiweka, na ile maneno ina roho ndani yake. Ikifika tumboni unaanza kuumwa. Nikiwa mdogo, jirani alilete ndizi nyumbani na nikakula ndizi moja, nikaumwa na tumbo, nikaanza kulalamika na kusema, jameni, jirani ndiye alileta ile ndizi, nikikufa mjue nimekula. Kwa sababu nilitaka mama yangu ajue jirani ndiye alileta ile ndizi.
Kweli.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inua mkono, sema uchawi utafeli.
Uchawi utafeli.
Ongea tena.
Uchawi utafeli.
Inua mkono, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kama kuna maji nilikunywa na yametamkiwa maneno ya laana, maneno ya uchawi, leo kwa damu ya Yesu Kristo ninavunja hayo manuizo ya kichawi kwa jina la Yesu.
Kama kuna maji nilikunywa na yakatamkiwa maneno ya laana, maneno ya uchawi, leo kwa damu ya Yesu Kristo ninavunja hayo manuizo ya kichawi Kwa jina la Yesu.
Sema hakuna kufa kufa tena.
Hakuna kufa kufa tena.
Haleluya.
Amen.
Ninakutangazia kuanzia leo.
Yes.
Ninakutangazia kuanzia leo.
Yes.
Ukitoka mbele ya uso wangu, hata ukiwekewa sumu kwa maji, hiyo sumu haitakuua.
Ndio. Ndio. Amen.
Hiyo sumu haitakuua.
Amen.
Hiyo sumu aya.
Amen.
Tumbo lako halitakubaliana.
Amen.
Halitakubaliana na uchawi.
Amen.
Uchawi wa vyakula, uchawi wa maji, hautakubaliana.
Yes. Yes. Amen.
Ramashakapa.
Oh, yes.
Ninaondoa roho ya utasa uliosababishwa na maji.
Amen. Amen.
Ninaondoa roho ya mapoza.
Amen.
Ninatangaza kuanzia leo, viungo viliokufa ukinywa maji leo viwe hai.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Nasema viwe hai.
Amen.
Viungo vya uzazi viwe hai.
Yes. Amen.
Wanaume wasio na nguvu za kiume sitakuwa hai.
Hey. Amen.
Sema leo, leo nayaponya maji na mimi napona pia.
Leo. Leo. Nayaponya maji.
Makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri kwa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Maji ilikuwa inalete mapooza. Kila mtu aliyekunywa, awe ni mwanamke, awe ni mwanaume, awe ni mnyama.
Yes. Ndio.
Biblia inasema mahali pa mji huu ni pazuri, watoto hawa ni wazuri, mume huu ni mzuri, lakini anazaa mapoza
Mapoza.
kwa sababu ya maji. Maji iletao laana.
Yes.
Mungu akuepushe katika hiyo njia.
Amen.
Sema Mungu niepushe kwa maji inayoleta laana.
Mungu niepushe kwa maji inayoleta laana.
Kama kwenu uliozaliwa kuna maji inaleta laana, nimesimama hapa kama kuhani, ninaondoa hiyo laana kwa kijiji chako.
Asante. Amen. Amen.
Utapanda shamba na utavuna.
Amen.
Ninaondoa laana ya maji.
Oh yes.
Kila mtu hapa usawahi kunywa maji, lakini haujui maji hayo ilitokea wapi. Haleluya.
Amen.
Kila mtu alikunywa maji, Na kila mtu anakunywa maji, lakini ukweli ni kwamba haujui maji hayo uliokunywa wewe ilitokea wapi, ilinenewa nini.
Yes.
Iwe ni ya kampuni, iwe ni ya kisima, iwe ni ya mto, iwe ni ya bahari, popote ulikunywa maji na ilikuwa na maneno ya kichawi, ninaharibu hayo maneno, irundi mahali ilitoka katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Amen. Amen.
Ninaponya afya yako kuanzia leo, ninaponya akili yako kuanzia leo, ninakusafisha kwa maji safi.
Amen. Amen. Amen.
Leo nataka unyunyishe maji kwa kichwa chako, na ninakutakasa kuanzia siku ya leo.
Yes. Amen.
Ninatakasa maji ya nyumbani kwako, ninatakasa maji ya familia yako, na ninatangaza kuanzia siku ya leo, sehemu za mwili wako ambazo hazifanyi kazi zinaenda kufanya kazi katika jina la Yesu.
Amen. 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 Yes. Amen. Amen.
Kama kuna mtu aliyekuendea kwa mchawi na akafanya kitu kibaya ili uhangaike na ropi, hautahangaika tena, hautakataliwa tena, hautahangaika tena.
Oh, yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Roho ya mahangaiko, roho ya mahangaiko, roho ya kukataliwa ninaifuta katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Oh, yes. Ndio. Amen.
Rakashata rabashaya.
Yes.
Nasema kila roho ya mahangaiko haitakuwa sehemu ya maisha yako.
Ndio. Ndio. Amen.
Kila mapepo ya uzinzi na usherati na nguvu za giza asitakuwa sehemu ya maisha yako.
Yes. Yes. Ndio. Amen.
Kuanzia leo nakomboa uhai wako, nakomboa nafsi yako, nakomboa maisha yako, nakomboa akili yako, nakomboa ndoa yako, nakomboa maisha yako, nalikomboa tumbo la uzazi.
Amen. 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 Amen.
Wasiozaa watazaa, wasiozaa watazaa, wasioshika mimba watashika mimba, wasiofanikiwa watafanikiwa.
Amen. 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 Amen.
Leo ukinawa mikono yako, ninatangaza utakaponawa mikono, hayo maji ikiyeyuka kwa mikono yako, kila laana iyeyuke kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Amen.
Nasema kila laana, laana ya mikono, laana ya akili, ukimwagia maji mikono yako, natangaza uhai, natangaza uhai, natangaza uhai, natangaza uhai, natangaza uhai.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. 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 Asante Yesu.
Maji
Yes.
inapomwagikia ardhi, ardhi inaroana, mbegu zilizokuwa ndani ya ardhi zinatokea.
Amen. Yes. Amen.
Wakati hakuna maji, mbegu hazimei, lakini maji ikigusa ardhi, chochote kiko ndani ya ardhi kinaanza kutokea.
Yes. Ndio. Yes.
Hapa ndio utajua kulikuwa na michungwa, hapa ndio kutakuwa na limao, utajua kulikuwa na mahindi, kulikuwa na maharage.
Amen. Yes. Ndio.
Maji inapoguza ardhi, leo ninatangaza, wewe ulitoka kwa udongo, ukiguswa na maji baraka zitatokea.
Yes. Ndio. Yes. Yeah, yes. Amen.
Nasema ukiguswa na maji baraka zitatokea, utasababisha baraka.
Ndio. Amen. Yes, asante Yesu.
Maji inapoguza ardhi, ardhi inazaa.
Amen. Amen.
Wewe ni ardhi, ulitoka kwa udongo, na kwa udongo utarundi, na mafumbi itakuwa mafumbi.
Yes. Ndio. Amen.
Kabla haujarundi kwa mafumbi, ninaona vitu vinasaliwa, ninaona mavuno, ninaona vitu vinasaliwa, ninaona unazaa, ninaona vitu vinasaliwa.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Ninakutenganisha na mikosi ya ukoo, wewe utazaa. Shamba lililo na maji linazaa mavuno.
Amen. Amen.
Wewe ni shamba la Bwana, utazaa mavuno mazuri.
Amen. Amen.
Utafanya kazi ndogo itakuwa kazi kubwa.
Yes. Amen.
Utaanza biashara itafanikiwa.
Amen.
Sema amen, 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 amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.
Sema maji haya yakiguza ardhi yangu, ardhi yangu imepona.
Maji haya yanaguza ardhi yangu, ardhi yangu imepona.
Yakiguza mwili wangu, mwili wangu umepona.
Yakiguza mwili wangu, mwili wangu umepona.
Yakiguza akili yangu, mawazo yangu, akili yangu imeponya, imeponywa.
Yakiguza akili yangu, mawazo yangu, akili yangu imepona, imeponywa.
Sema amen, sema amen.
Amen. Amen.
Mpatie Yesu makofi mazuri sana hapo. Hayo makofi haijatosha. Ukinywa maji hayo Mungu akuondolee roho ya mauti. Haujasema ukinywa maji hayo, Mungu akuondolee roho ya mauti.
Yes. Amen.
Inua mikono, sema nakataa roho ya mauti.
Kataa roho ya mauti.
Sema nikinywa maji haya naondolewa roho ya mauti.
Nikinywa maji haya naondolewa roho ya mauti.
Kila mauti ya ndoa inaondolewa.
Kila mauti ya ndoa inaondolewa.
Kila mauti ya wanyama inaondolewa.
Kila mauti inaondolewa.
Kila mauti ya biashara inaondolewa.
Kila mauti ya biashara inaondolewa.
Sema maji yanaondoa mauti kwa jina la Yesu.
Maji yanaondoa mauti kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mauti haitakubaliana na mwili wako.
Amen.
Haujasema amen.
Amen.
Haujashangilia Bwana. Haujashangilia Yesu Kristo. Haujapigia Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Maji inaweza kuwekwa roho ndani yake na ukaanza kufa kabla ya wakati. Afya yako ikaanza kudhoofika, lakini maji yako ikipona umeponywa. Maji yako ikitakaswa umetakasika. Sema amen.
Amen.
Ninaona siku ya leo, ninaona siku ya leo.
Yes.
Kuna watu mmejaribu dawa za kila aina. Leo Bwana anakuponya kupitia maji.
Amen.
Bwana anakuponya kupitia maji.
Amen.
Bwana anakuponya kupitia maji.
Amen.
Bwana anakuponya.
Yes.
Hautahangaika tena.
Amen.
Maposa inaisha.
Amen.
Maposa inaondolewa.
Amen.
Maposa inaondoka.
Amen.
Maji ni afya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anasema nitabariki nini? Maji yako.
Maji.
Nitabariki maji yako. Nitabariki chakula chako. Kwa hivyo tunahitaji hiyo baraka. Nataka tuvunje maagano, maagano yote ya kipepo uliolishwa ukiwa unajua au ukiwa haujui. Agano la mauti, agano la mapooza, mapooza ya ukoo, mapooza. Ninahitaji tuvunje roho za mapooza. Simama na miguu yako.
Amen.
Simama na miguu yako. Mji ni mzuri, lakini maji yake hayafai. Yanazaa mapooza.
Mapooza.
Roho ya mapooza ikawekwa kwa maji. Hiyo inamaanisha roho ya magonjwa inaweza kuwekwa kwa maji. Roho ya mauti pia inaweza kuwekwa kwa maji. Roho ya kifafa inaweza kuwekwa kwa maji. Roho ya kufa kufa na mimba kuharibika inaweza kuwekwa kwa maji. Nabii akayaponya maji.
Yes.
Na kutoka hapo nchi ikanawiri.
Amen.
Vile ulivyo unahitaji uhai ndani yako.
Amen.
Ardhi iliyokauka, ardhi iliyokauka inahitaji maji ili ilete chakula. Niangalie vizuri. Ili ulete chakula kwa jamii yako unahitaji maji. Na neno la Mungu ni maji iliyo hai.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema neno la Mungu ni maji iliyo hai.
Neno la Mungu ni maji iliyo hai.
Sema amen.
Amen.
Nyosha mikono yako juu. Sema kwa neno hili la leo.
Kwa neno hili la leo.
Ongea, sema kwa neno hili la leo.
Kwa neno hili la leo ninatangaza uhai kwa afya.
Ninatangaza uhai kwa afya yangu. Natangaza uhai kwa afya yangu.
Natangaza uhai kwa afya yangu.
Natangaza uhai kwa afya yangu kwa jina la Yesu.
Natangaza uhai kwa afya yangu. Kwa jina la Yesu.
Naondoa uchawi.
Nang'oa uchawi.
Naondoa roho ya uchawi kwa jina la Yesu.
Naondoa roho ya uchawi kwa jina la Yesu.
Kila roho ya mapoza, mapoza upande wa pesa, Mapoza kwa familia, mapoza kwa huduma, mapoza kwa shamba, naiondoa.
Kila roho ya mapooza, mapooza Upande wa pesa, mapooza kwa familia, mapooza kwa huduma, mapooza kwa shamba, na inaondoa.
Anza kupiga makofi ukisema naondoa mapoza. Haujapiga makofi wewe unatania. Sema naondoa mapoza, roho zote za mapoza, roho zote za mauti, roho zote za kifo, roho zote za mapoza tunaziondoa katika jina la Yesu. Unapopiga makofi kuna baraka inakuja kwa mikono yako katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Watu wa mji wakamwambia nabii, mahali pa mji huyu, mahali pa mji huu ni pazuri, mahali pa mji huu ni pazuri, lakini maji yake hayafai, maji yake hayafai, maji yake hayafai. Ramashakapa, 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 maji yake hayafai. Ninaondoa maji isiyofaa, maji isiyofaa, maji isiyofaa kwa jina la Yesu. Tunatangaza maji yetu itafaa katika jina la Yesu. Roho za mapoza, roho za mapoza, mapoza ya kifedha, mapoza ya mawazo, mapoza ya akili, tunaiondoa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Roho za mapoza, roho za mapoza, roho za mapoza. Unapiga makofi, mashetani inaondoka. Roho za mapoza, roho za mapoza zinaondoka. Piga roho za mapoza, sema roho ya mapoza kwa duka langu, roho ya mapoza kwa kanisa, roho ya mapoza kwa waimbaji, tunaiondoa siku ya leo. Ramashakapa, ramashakapa, ramashakapa. Baba wa mbinguni, ondoa roho za mapoza kwa huduma hii, ondoa roho za mapoza kwa mwili wangu kwa jina la Yesu. Maji haya Baba yaondoe mapoza yote. Karamashakapa, karamashakapa, karamashakapa. Unapopiga makofi kuna kitu kinatokea. Unapopiga makofi kuna kitu kinatokea. Pale nyumbani unaponiangalia kwa njia ya mtandao, ninatangaza roho ya mapoza. Kuna watu mnaniangalia mkiwa Germany, naondoa mapoza. Kuna watu mnaniangalia mkiwa Canada, mkiwa USA, ninaondoa mapoza. Mkiwa Amerika, naondoa mapoza. Mkiwa South Africa, Nigeria, Qatar, Dubai, naondoa mapoza. Kuna watu mnaniangalia mkiwa Congo, DRC Congo, mkiwa Nigeria, mkiwa Tanzania, mkiwa Kenya, mkiwa Uganda, wherever you are, roho ya mapoza, maji inaoleta laana ninaikata, nafuta hiyo mfereji. Kila maji ya laana haitanipata tena. Kama ugonjwa ulio nao ulisababishwa na maji, leo dawa ya moto ni moto, tutakunywa maji, hiyo laana itavunjika kwa damu ya Yesu Kristo. Tunapopiga makofi pale nyumbani, ninatangaza maji yako imetakasika, maji yako imepona, laana ya kisasi inaondoka siku ya leo. Kila roho ya mauti, piga roho ya mauti wewe, sema kwa jina la Yesu, nakemea roho ya mauti. Usipige makofi bila kuomba. Omba, omba, sema nakataa roho ya mauti. Somebody fungua kinywa, fungua kinywa chako. Wanaume, fungua kinywa, sema nakataa roho ya mauti, roho ya mauti inayokuua kabla ya wakati, roho ya mauti kwa familia yako, roho ya mauti kwa ndoa yako, hapo nyumbani ninashika mateka roho ya mauti, roho ya mauti kwa watoto wako, roho ya mauti kwa familia yako. Ninaenda nyumbani, wale ambao wananiangalia mkiwa Mombasa, naondoa roho ya mauti. Mkiwa Embu, mkiwa Meru, mkiwa Nairobi, Nakuru, Nyeri, wherever you are, ninaondoa roho ya mauti, roho ya mauti. Ninaona mtu ambaye una uvimbe tumboni, naondoa roho ya mauti. Naona mtu ambaye una ugonjwa wa macho, naondoa roho ya mauti. Naona mtu ambaye una ugonjwa wa sukari, naondoa roho ya mauti. Naona mtu ambaye una ugonjwa wa sukari, naondoa roho ya mauti. Naona mwanaume hauna nguvu za kiume, naondoa roho ya mauti, naondoa roho ya mauti.
Ewe roho ya mauti, come out, come out, come out, come out in the name of Jesus. Naondoa roho ya mauti, naondoa roho ya mauti, naondoa roho ya mauti, naondoa roho ya mauti, naondoa roho ya mauti. Wale ambao ni wagonjwa, naondoa roho ya mauti. Wale waliorogwa, naondoa roho ya mauti, naondoa roho ya mauti. Na piga makofi wewe, usiniangalie. Kemea roho ya mauti, kemea magonjwa, kemea laana ya maji kwa jina la Yesu. Maji iletao laana, laana ya maji, laana ya maji, maji, maji. Uliogea maji iliyorogwa, uliogea maji iliyoroa, fuga, toa hiyo uchawi, toa hiyo uchawi, toa hiyo uchawi, toa hiyo uganga, toa hiyo ushirikina. Karama kabashakapa karama. Pray, pray somebody, pray, pray somebody, pray, pray somebody. Karabashakapa, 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 karabashakapa. Nasema uwe na uhai, nasema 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 uhai. Blakashakapa. Rimama shakapa. Wote mlio mahospitali, ninatangaza uhai, ninatangaza uhai kwa mahospitali, ninatangaza uponyaji kwa manyumbani, ninatangaza uponyaji kwa jina la Yesu. Ninatakasa hiyo maji yako, yale mapepo inayokaa kwa maji, mapepo inayokaa kwa chakula, ninayaondoa kwa jina la Yesu. Karabashakapa, karamashakapa, karabashakapa, karamashakapa, karabashakapa, karamashakapa, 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 karama. Hautakufa utaishi, hautakufa utaishi, hautakufa utaishi, hautakufa utaishi. Naondoa roho ya mauti, hautakufa utaishi. Naondoa roho ya kifo, hautakufa utaishi, hautakufa utaishi, hautakuwa maskini. Naondoa roho ya umaskini, navuja laana ya umaskini, navuja laana ya ombaomba, navuja laana ya kifedha. Hautakufa utaishi katika jina la Yesu. Mifupa yako iwe na nguvu, tumbo lako la uzazi liwe na nguvu, utazaa watoto wenye nguvu kwa jina la Yesu. Karamashakapa. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila laana ya uzazi toka!
Kila laana ya uzazi Toka!
Kila laana, kila laana ya uzazi toka!
Kila laana, uzazi Toka!
Kila laana, kila laana toka!
Kila laana, kila laana Toka!
Kila magonjwa toka!
Kila magonjwa Toka!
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 Kila ugonjwa, kila uchawi toka!
Kila ugonjwa, kila uchawi Toka!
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 Kila mauti toka!
Kila mauti Toka!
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 Kuanzia leo, sema kuanzia leo, nakataa roho ya mauti.
Kuanzia leo, kuanzia leo, nakataa roho ya mauti.
Kuanzia leo nakataa magonjwa.
Kuanzia leo, nakataa magonjwa.
Kuanzia leo nakataa kila agano la maji la chakula nalivunja.
Kuanzia leo, nakataa kila agano la maji la chakula nalivunja.
Piga makofi, vunja, vunja kila agano, kila agano la maji, kila agano la maji, kila agano la maji, vunjika by force, by fire. Agano la maji, agano la maji, agano la maji, agano la chakula livunjike leo, livunjike leo, livunjike leo, by force, by fire, by force, by fire, by force, by fire. Agano la maji, agano la maji, agano la maji ulionyweshwa katika ndoto, ulionyeshwa ukiwa umelala, agano la maji livunjike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ikavunjike katika jina la Yesu.
Karabashakapa, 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 karabashakapa.
Yote ikavunjike katika jina la Yesu.
Chochote kiliyofanyika ukiwa umelala ninakivunja kwa jina la Yesu.
Maagano yote yote vunja katika jina la Yesu. Maagano yote ikavunjike, maagano yote ya maji ikavunjike katika jina la Yesu.
Rika shakapa, rika shekete, rika shekete, rika shakaba, rika shekete.
Waliotumwa usiku ikavunjike katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Inua mikono juu. Sema Bwana Yesu, nyunyisha maji ya baraka
Bwana Yesu, nyunyiza maji ya baraka kwa maisha yangu.
kwa maisha yangu. Sema Bwana Yesu, nyunyisha maji ya baraka.
Bwana Yesu, nyunyiza maji ya baraka.
Haujasema, sema Bwana Yesu, nyunyisha maji ya baraka kwa maisha yangu.
Bwana Yesu, nyunyiza maji ya baraka Kwa maisha yangu.
Ninatangaza akili yangu haijarogwa, mawazo yangu haijarogwa.
Ninatangaza akili yangu haijarogwa, mawazo yangu haijarogwa.
Nataka ninyunyishe maji kwa kichwa chako hapa katika utosi. Kuna watu mawazo yao ni tasa, hakuna wazo lako linazaa matunda. Yaani hakuna kitu unakifikiria kinazaa matunda kwa sababu una mawazo tasa. Leo nataka ninyunyishe maji kwa kichwa chako.
Amen.
Kama vile maji ikiguza ardhi, ardhi inazaa matunda.
Yes. Amen.
Mawazo yako itazaa matunda.
Amen.
Mawazo yako itazaa matunda.
Amen.
Mawazo yako itazaa biashara.
Amina.
Mawazo yako itazaa magari.
Amen.
Sema kuanzia leo, ninakataa mawazo ya utasa.
Kuanzia leo ninakataa mawazo ya utasa.
Nifungulie hiyo maji. Leo nataka ninyunyishe maji kwa utosi wako.
Amen.
Haijalishi walikuloga, haijalishi walikufunga.
Yes. Yes.
Hiyo maji ikimwagikia kichwa chako kama vile imenimwagikia, Mungu anaponya akili yako.
Amen. Amen.
Utapewa wazo la biashara na utaifanya na unafanikiwa.
Amen. Amen.
Na kama kuna laana kichwani mwako, vile maji hayo itamwagika, laana inamwagika.
Amen.
Kama umevaa kofia, toa kofia.
Yes.
Kama umevaa kiremba, toa kiremba.
Yes.
Nataka hiyo maji iguse kichwa chako na itiririke by force, by fire.
Amen.
Nataka niponye akili yako. Hautakuwa mlemavu wa akili. Chochote utawaza kitazaa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Inua mikono, sema maji ikimwagikia ardhi,
Maji ikimwagikia ardhi,
ardhi inazaa matunda.
Ardhi inazaa matunda.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa maji haya. Ninaiweka uhai ndani yake.
Ndio Yesu.
Katika ibada hii, kila mtu ambaye ataguswa na tone moja ya maji haya, kama vile nimeimwaga kwa kichwa changu, ninatangaza kama vile Mungu aishivyo, laana ya mawazo ivunjike, laana ya akili ivunjike, laana ya kichwa ivunjike.
Ndio. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu.
Hawa watu hawatakuwa mkia, watakuwa kichwa.
Yes.
Kama kuna laana inakaa kwa kichwa, inavunjwa leo kwa damu ya Yesu.
Ndio. Kwa jina Asante Yesu.
Nageusha haya maji yawe damu ya Yesu Kristo.
Ndio. Asante Yesu.
Nageusha haya maji yawe damu ya Yesu Kristo.
Ndio. Ndio Yesu.
Yavunje nira, yavunje nguvu za giza katika jina la Yesu.
Ndio Baba. Asante Yesu.
Nimeomba na kuamini, na watu wenye akili timamu waseme amen. Praise and worship naanza na nyinyi, alafu mulete wimbo unasema uninyunyiziae maji wakati imbe, kwa sababu Bwana atanyunyisha maji kwetu. Njoni hapo, leteni hizo vichwa hapo. Unajua kuna watu akili zao zinawaza mafanikio na zingine zinawasha vituko. Unaona siku nzima mtu anafikiria habari ya ngono siku nzima, lakini kuna mtu mwingine siku nzima anafikiria habari ya kujenga, habari ya kufanikiwa, habari ya mambo makubwa. Akili inaweza kurogwa, na ndio maana Biblia inasema enyi Wagalatia msio na akili, nani aliyewaroga? Leo nahitaji kuponya akili ya mtu hapo.
Amen.
Mawazo yako italete matunda.
Amen.
Utawaza kitu na hiyo kitu kitatokea. Sema amen.
Amen.
Leo na kuanointing kupitia maji haya. Sema amen. Inua mikono juu, sema haya maji yakigusa kichwa changu,
Haya maji
Yakigusa kichwa changu,
kichwa changu,
laana yoyote niliyotamkiwa Tangu nikiwa mdogo
laana yoyote iliyotamkiwa
Tangu nikiwa mdogo.
imevunjika, imevunjika, imevunjika.
Imevunjika. Imevunjika. Imevunjika.
Anza kuomba katika jina la Yesu. Navuja lahana, navuja kila aina ya laana, navuja kila aina ya laana, na kuvujia laana, na kuvujia laana, na kuvujia laana. Anza kuomba, na kuvujia laana, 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 na kuvujia laana. Jo, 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 jo. Na kuvujia kila laana. Haya maji nainyunyisha kwa kichwa chako, hautazaa mapoza, hautazaa mapoza, hautazaa mapoza, hautazaa mapoza, njoo haraka, hautazaa mapoza, hautazaa mapoza. Akili yako imepona, akili ya mwanao imepona. Nimekuponya, ninakuponya, naponya hii akili, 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 naponya hii akili. Hautakuwa na maposa. Naondoa maposa, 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 roho ya maposa naiondoa, naondoa maposa, naondoa maposa, naondoa maposa, naondoa maposa, naondoa maposa, naondoa maposa, naondoa maposa kwa jina la Yesu. Naondoa maposa, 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 naondoa maposa kwa jina la Yesu. Naondoa maposa, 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 naondoa maposa kwa jina la Yesu. Naondoa maposa, naondoa maposa, naondoa roho ya maposa, naondoa maposa, naondoa maposa kwa jina la Yesu. Naondoa maposa, naondoa maposa, naondoa roho ya maposa, naondoa roho ya maposa, naondoa roho ya maposa, naondoa roho ya maposa. Akili yako itasaa vitu, akili ya mwanao itasaa vitu. Naondoa maposa, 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 naondoa maposa kwa jina la Yesu. Naondoa maposa, naondoa maposa, naondoa roho ya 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 maposa, roho ya maposa naiondoa, naiondoa roho ya maposa, roho ya maposa naiondoa, naiondoa roho ya maposa, roho ya maposa naiondoa, roho ya maposa, roho ya maposa naipondoa, naiondoa roho ya maposa, naiondoa roho ya maposa, roho ya maposa naiondoa, roho ya maposa, roho ya maposa naiondoa, naiondoa. Karamashakapa, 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 karamashakapa. Asante. Amen. Inua mikono yako juu. Kama umeketi simama. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila lahana kwa kichwa changu, kwa hiyo maji naondoa roho ya mapoza.
Kila laana kwa kichwa changu, kwa hiyo maji naondoa roho ya mapoza.
Inua mikono juu. Kwa wale mko nyumbani, ninamwagia maji kichwa changu. Wewe uko nyumbani, kwa ishara ya kukumwagia maji, ninatangaza kuanzia leo, akili yako haitasama poza. Akili iliyofungwa, akili iliyorogwa, akili iliyotamkiwa mambo mabaya, ninaiponya kwa jina la Yesu. Vile maji inatiririka kwa kichwa changu, ninatangaza baraka za Bwana zitiririke kwa maisha yako. Baraka zitiririke manyumbani, baraka zitiririke Amerika, baraka zitiririke Canada. Wherever you are, Ninatangaza kwa jina la Yesu, kama vile mvua ikinyesha kwa ardhi iliyokauka, mimea inatokea. Leo kanisa la urejesho ninalimwagia maji, na haya maji ninaimwagia madhabahu. Natangaza hii madhabahu haitakuwa na mapoza, itakuwa na uhai. Hii madhabahu italeta afya kwa watu. Hii madhabahu itaponya mataifa katika jina la Yesu. Naondoa roho ya mauti katika jina la Yesu. Matangazo ya mauti ninayavunja siku ya leo. Matangazo ya kifo ninayaondoa siku ya leo katika jina la Yesu. Akili iliyotasa, natangaza akili zetu hazitakuwa tasa tena. Ninainua mikono yangu juu pamoja na watu hawa. Ukisema imeni utanisaidia. Ninainua mikono yangu juu, ninatangaza siku ya leo, huyu mwezi wa 9, ya kwamba hakutakuwa na mapoza kwa familia yako, hakutakuwa na mapoza. Akili yako haitakuwa tasa. Chochote utafikiria kitakuletea faida, kitakuletea pesa. Bwana akupatie mawazo, mawazo yaliyotakaswa, mawazo ya dhambi ninayavunja siku ya leo. Yale mawazo inakutuma unafikiria habari ya ngono siku yote, ninayavunja kwa jina la Yesu. Yale mawazo ya kujiua ninayavunja kwa jina la Yesu. Yale mawazo ya kifo ninayavunja kwa jina la Yesu. Yale mawazo ya kutokufanikiwa ninayavunja kwa jina la Yesu. Ninakuwekea wazo, wazo la kununua gari, wazo la kuweka biashara, wazo la mafanikio. Ninasimama kama nabii, kila mtu aliye ndani ya nyumba hii utafanikiwa by force, by fire. Vile maji imetiririka, ninaona kuanzia mwezi huu baraka zinatiririka. Ninaona baraka zinatiririka. Kama kuna mtu alikulaani, ninaondoa hiyo laana. Kama mtu alisema utakufa, ninatangaza hautakufa. Niangalie hapo nyumbani. Kama kuna mtu alisema hautawahi endelea, mimi nasema utaendelea. Mimi nasema utafanikiwa katika jina la Yesu. Kama kuna mchawi alikukata nywele akaweka makaburini, vile nimekumwagia maji, vile nimemwagia kichwa changu maji, ninaomba maji mengine, ninaomba hiyo maji haraka. Ninatangaza, kuna mtu ananiangalia na ninaona uko Germany na watoto wako wameruka akili. Ninamwaga maji kichwani mwangu, ninaondoa hiyo akili mbaya, ninaondoa akili ya kurogwa, ninaondoa akili ya mauti. Ninaenda Germany, ninaenda Canada, ninaenda Amerika, niko hapo Tanzania, niko hapo Nyeri, niko hapo Embu, niko hapo popote Seven County. Ninatangaza kwa wale wananiangalia kwa njia ya TikTok, ninawabariki leo. Wanaoniangalia kwa njia ya Facebook, kwa njia ya television, na wanaonisikia kwa njia ya TV, ninamwaga maji chini, ardhi yako imebarikiwa. Ninamwaga maji chini, laana imemwagika. Ninamwaga maji chini, laana imemwagwa. Ninamwaga maji chini, kifo kimeondoka. Ninamwaga maji chini, ardhi yako izae matunda, ardhi yako izae matunda. Shangilia jina la Yesu, shangilia jina la Yesu. Rashatakapo rebashatatata. Piga makofi ukiomba, piga makofi ukiomba, piga makofi ukiomba, piga makofi ukiomba, piga makofi ukiomba.
Yes. Rebosheka. Epakata.
Pray, pray, pray somebody. Jesus. Inua mikono yako juu.
From today, I declare victory for your life. I declare favor, divine favor, highly favor. Kama vile hauwezi kuishi bila kunywa maji, ninakufanya wa muhimu.
Yes.
Watu watatamani maisha yako.
Yes.
Watu watakusaidia. Watu watakusaidia. Nimeponya maji yako. Nimeponya akili yako. Nimeponya mawazo yako. Nimeponya afya yako. Inua mikono, sema yes.
Yes.
In Jesus mighty name. Chukua maji yako. Na kama una maji, nenda uchukue pale Urejesho Care. Kila mtu chukua chupa ya maji. Unaweza kuwa una ya kwako ya nyumbani. Kama haukupepa maji, kimbia pale uchukue maji chupa moja na uje naye hapa mbele. Uninyunyizia. Kimbia na maji yako hapa mbele.
Wakati wa ukame,
Njoo na maji yako.
Ninyauke, ona kupenda.
Imba hapo. Hapo nataka
Uninyunyizia maji.
Sikia. Nataka hapo wakati wa ukame. Uninyunyishie maji, unamaliza wakati wa ukame na urudia hapo. Kuna watu mmekuwa na wakati wa ukame katika maisha. Mungu anaenda kuondoa ukame huo.
Hallelujah.
Anaenda kukuondoa jangwani.
Amen.
Inua maji yako na wimbo hiyo, wimbo kinabii.
Uninyunyizie
Kama hauna maji, kimbia pale uchukue maji uje.
Wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyizie
Leta maji yako nikibariki. Naweka uhai.
Wakati
Naweka uhai. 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 Ona wachi
Ninyauke, ona kupenda.
Wachi, wachi, wachi.
Wachi ninyauke, ona kupenda.
Wachi.
Wachi
Na inua mikono juu. Sema auachi ninyauke. Sema kuanzia leo. Simama, sema kuanzia leo.
Kuanzia leo
sitayeyuka, sitanyayuka.
sita
Sema kwa jina la Yesu, umenyunyisha maji juu yangu, nimekuwa hai kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu, unioshe kwa damu yako, na uandike jina langu kwa kitabu cha uzima. Nisamehe kabisa kuanzia leo. Umenyunyisha maji juu yangu, nimekuwa hai, nimetakaswa, nimekuwa safi kwa damu ya Yesu. Sema amen mara tatu. Tuketi. Chukua sadaka yako. Ibada haikamiliki bila sadaka. Sadaka ndiyo inakamilisha ibada. Uko pale nyumbani, tuletee namba ya sadaka hapo 0740317122. Unatusikia kwa njia ya radio, unaweza ukaachilia sadaka yako hapo. Namba 0740 317. Wapi hiyo namba wewe? Namba 0740 317 122. Kama unasikia kwa njia ya radio ni namba 0740 317 122. Unaweza kutuma sadaka yako, na kama pia unatutazama kwa Facebook, tunapatikana Facebook, tunapatikana TikTok, tunapatikana Instagram, tunapatikana kwa ukurasa zote za Urejesho Church, tunapatikana YouTube. Unaweza ukatuma sadaka yako kwa 0740 317 122. Namba 0740 317 122. Unaweza kutuma sadaka yako na Mungu wa mbinguni atakubariki. Lakini pia kwa wale wote ambao wanatutazama wakiwa mataifa ya nje, unaweza ukatuma sadaka yako kupitia M-Pesa kwa namba hiyo na Mungu atakubariki. Lakini pia unaweza kutuma mahitaji yako kwa njia ya WhatsApp kwa hiyo namba ya 0740 317 122. Uko pale kwa Facebook, tuma mahitaji yako kupitia Facebook, tuma mahitaji yako kupitia WhatsApp inayopatikana hapo Facebook, na Mungu atakubariki sana. Na wale mko hapa kanisani, lete sadaka yako hapa mbele. Kama umetoa kwa simu, njoo uguze madhabahu. Na wale ambao mmetoa sadaka kupitia cash, njoo uweke hapa. Fanya haraka. Ni vizuri kuja kanisani na sadaka. Hii ni nyumba ya Sara na ibada inakamilishwa na dhabihu. Kimbia mbele haraka, wekelea sadaka yako hapa katika jina la Yesu. Ninatangaza hautanyauka kifedha. Uninyunyishiaye maji wakati wa kiangazi, uachi ninyauke. Ona
Kupenda
imba uachi
uachi ninyauke, ona kupenda
ninya uachi uachi
uachi ninyauke, ona kupenda
uachi uachi ninya.
ninyauke, ona kupenda
Unasema uachi uachi ninya.
uachi ninyauke, ona kupenda
Oh, uachi tena uachi.
uachi ninyauke,
Oh,
kupenda.
inua mikono yako juu, sema: Ee Mungu Baba, naomba unibariki na sitabaki vile nilikuwa.
Kwa jina la Yesu. Bariki maisha yangu kwa jina la Yesu. Ponya maisha yangu na usiniache siku zangu zote. Sema amen mara tatu. Makofi mazuri kwa Yesu. Asante. Mungu akubariki sana. Niseme kwa wale mko nyumbani, Mungu awabariki. Tuonane Sunday. Ibada ya Sunday hii ni ya meza ya Bwana. Jumapili tunashiriki meza ya Bwana hapa Urejesho Church. Urejesho Church tuko B Center ya Kayole. Kama unatokea kaunti yoyote hapa Kenya, chukua magari ya Nairobi, nenda pale OTC, waambie unaenda B Center ya Kayole, watakushusha B Center, na hapo petrol ya Shell utaona kanisa la Urejesho. Urejesho Church tumepakana na Shell ya B Center Kayole. Jumapili ibada yetu huwa inaanza saa 12 na maombi, na maombi ya mtu mmoja mmoja mpaka hapo saa 3, na saa 3 kamili tunakunywa chai pamoja, na baada ya hapo tunaingia ibada kuu. Ninaomba utoke mahali popote ulipo na ututembelee ibada ya Jumapili hii, na Mungu atakubariki. Kama unahitaji kuniona, karibu sana Urejesho Church, na nitakuona hii Sunday, lakini tutakuwa na ibada ya kushiriki meza ya Bwana. Walete wagonjwa, walete watu wote waliofungwa na nguvu za giza, wote watafunguliwa. Hii ibada ya Jumapili itakuwa ni ibada ya kugusa msalaba. Yesu aliposulubishwa msalabani akasema yote imekwisha. Ni ibada ya kujazwa na Roho Mtakatifu na kugusa msalaba na kushiriki meza ya Bwana. Kwa hivyo hii Sunday usiferi ibada ya hii Sunday, na Mungu atakubariki. Neema ya Mungu iwe juu ya maisha yako. Tuwapigie watu wa nyumbani makofi. Makofi mazuri. Asante.